Ngoja tushushe upako kwanza. Mimi namshukuru Mungu Bwana, upako umekushukia. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki. Asante kwa ajili ya Jumapili njema tena ambayo umetupatia. Lakini pia Bwana, asante kwa kutuamsha vyema na kuendelea kutupa moyo na mzigo wa kupambania nchi yetu kutoka kwenye mikono ya hawa majambazi katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Bwana kwa sababu umetupa moyo tena wa kupambana. Daudi hakumwombea tu Goliati, ila alienda akapigana na Goliati. Sisi Bwana tunaomba moyo wa Daudi, tunaomba moyo wa Daudi wa kufanya action, sio tu wa kuomba peke yake, wa kufanya action, wa kufanya action, wa kupambana na hili Goliati CCM, wa kupambana na hili Goliati Samia na genge lake la wauaji, katika jina la Yesu. Tupe courage e Bwana, tupe nguvu e Bwana, tusaidie, weka vinywa vyetu nguvu na macho yetu nguvu, vifua vyetu nguvu, mioyo yetu nguvu, tusikate tamaa wala kufa mioyo, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako e Bwana ikatembee nasi, ukuu wako e Bwana ukatembee nasi. Usiache Bwana hata mmoja wetu apotee, usiache Bwana hata mmoja wetu adondoke, usiache Bwana hata unywele wetu udondoke, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia neema yako na nguvu zako, kafunike ufahamu wetu, usirogwe na waganga wa Samia. Funika fahamu zetu e Bwana, katika jina la Yesu. Zungushia moto fahamu zetu katika jina la Yesu, zisirogwe, zisirogwe na kupumbazwa na siasa za wauaji hawa wakina Samia, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mtume Trump,
Amen, amen. Haleluya.
Eh, mimi nimekuona juzi umeweka jina mtume nikashukuru sana, nikawasema sasa Trump nafikiri kile kinywa chake kidogo kitapiga sana nondo kuliko matusi.
Haleluya. Kweli.
Ila bado moja unalipenda sana, afu na mimi nalipenda sana yale macho, macho ya nini?
Ila nyege, Macho ya nyege. Eh.
Ila Trump bwana, unajua nilikuwa naongea na kaka Sama hii asubuhi.
Macho unasikia Marcus, macho ya upwiru, mikito mibinyano.
Nilikuwa naongea na kaka Sama hii asubuhi, nikamwambia kaka Sama, unajua pale ambapo mioyo inapokuwa inakaribia kufa, yaani kama vile tunasikia ndo tunakata tamaa, yaani kama vile tunaona mbona tumeshindwa, mbona kama watu wanarudi nyuma. Nikamwambia yani hapo ndo mahali pa kukaza kamba hasa, maana hapo ushindi umekaribia, yaani ushindi umekaribia kabisa. Nikamwambia akasema, ukiona huyu mpumbavu amealika mpaka mabalozi, na akasema kama ananiambia hata mabalozi wenyewe sio kwamba ndio wameenda pale, wengi wameenda wawakilishi. Ukiona mpaka ameanza kualika mabalozi, anaanza kujipigisha magoti kuomba msamaha, jua kibano ni kikali sana. Sasa sisi hatupaswi kurudi nyuma, ni kushikilia na kuongeza gia. Yaani tupo kwenye tambarare, lakini tunaweka gia ya kupanda mlima. Tupo kwenye tambarare, lakini tunaweka gia ya kupanda mlima, yaani mpaka kieleweke. Umeona, mpaka kieleweke. Tunapambana na tunapiga action. Nimeona nani kwenye na nimeipost screenshot huku kwenye TikTok yangu, nimeona kwa Maria amepost kuna nyumba ya polisi Arusha imewaka moto, tunashangilia. Nimeposti video leo ya dakika 5 kumwambia Samia, uadui wetu na wewe ni mkubwa mno. Uadui wetu sisi na polisi ni mkubwa mno, hautazubaishwa na tume, hautazubaishwa sijui na nini. Uadui huu ni mkubwa mno. Hakuua Mandondocha, aliua ndugu zetu. Asifikiri kwamba aliua watu tu kutoka from nowhere. Kwamba hao watu walioua hawana ndugu, hawana baba, hawana mama, hawana mjomba, kwamba waliota tu kama uyoga. Hapana, aliua watu wana wajomba, wana mke, wana watoto, wana waume. Aliua watu wenye ndugu, ndio sisi.
Rais wetu, lazima atachomoka. Kwenye ile zoni ya zile nchi kule, ndo alikuwa rais ambaye yuko protected sana sana sana, analindwa kweli kweli kwenye ile zoni kule, lakini wakati wake ulipofika alinyakuliwa kama mwewe anavyonyakua kifaranga cha kuku kwenye jumba lake. Yani ndani ya masaa 3 hayupo kwenye kiti cha urais, hayupo. Sasa wasifikiri wako safe sana, wanatembea na magari 200 na helikopta juu, wanalindwa sana. Wasifikiri yuko safe sana Samia, hayuko, na sisi tutamthibitishia yuko safe sana, kwa sababu kimsingi sio rais. Chomoka tu, atachomoka tu. Acha waendelee kumpa kiburi wakina Kikwete kwamba tuko vizuri, jeshi linakusupport, tuko vizuri, jeshi linakusupport, sijui nini wanakusupport, sijui polisi wanakusupport, iko vizuri. Iko siku na wala si nyingi, atachomoka tu, atachomoka tu. Si ana mapepo saizi. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mikakati, kuna usiri, kuna uprivacy, iwe sehemu kubwa ya mikakati, ila TikTok iwe sehemu kubwa ya kuchapa nondo, ya kuamsha watu, ya kutoa elimu, ya kutoa awareness. Tusiache, tuweke hizi live kila siku, tuweke, tusiache. Sasa hivi zile live za vikata mauno sijui nani nani zinaanza kupata washabiki, watu wanakuwa 200 300 kwenye hizo. Hatuhitaji kuwa na hizo live za hivyo, acha wapate watu watano 10. Hizi live zetu ndio zinatakiwa ziongoze huku, sababu tunatakiwa tutoe elimu. Yaani kila mmoja ashawishike kuwa anakuja kusikiliza live zetu, kila mmoja. Why? Tunatoa elimu, tunatoa awareness, tunachapa nondo, lakini tukienda Discord ni kupanga mikakati na strategy, kuwapiga ambush za kutosha. Shukrani sana.
Tunaandamana. Ni kwa nini tunapiga kelele siku zote? Tuseme kwamba ni kelele kwa sababu zinakosesha amani, hawalali, wanatublock kama kaka Summer amefungua karibu live zaidi ya 20 anapigwa block kwa sababu gani? Nitaelezea. Watanzania wengi hatusomi katiba. Watanzania wengi hatusomi katiba. Yani tupo tu, tupo bora tumekula chakula, tumeamka, tumeenda. Lakini naomba nielezee kwamba katiba imeturuhusu kufanya mambo fulani. Na kuna sababu maalum ni kwa nini Samia anafaa aondoke. Kuna sababu maarufu ni kwa nini Samia, Mafwele hao wote wanafaa kuondoka. Sasa mimi naomba nielezee katiba. Kipengele cha 14. Ibara ya 14. Ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Kwa Kiingereza inasema guarantees the right to life. Guarantees the right to life. Yaani inapeana uhuru wa kuishi ama haki ya kuishi. Yaani katiba hiyo inaturuhusu kama Tanzania, hakuna mtu katika taifa la Tanzania ana haki ya kuja kuyazuia maisha yako, ya kukubabaisha, ya kukutishia maisha. Una haki ya kuishi Tanzania, una haki ya kutembea Tanzania, una haki ya kukaa Tanzania. Wewe kama ni Mtanzania. Sasa ibara ya 14 inamruhusu Mtanzania ana haki ya kuishi, ana haki ya kuishi. Ibara ya 15, ibara ya 13 ya katiba inasema equality before the law, equality, haki sawa katika sheria. Kwa hivyo unaona mwanamke Samia katika ibara ya 14 ameenda kinyume. Cha kwanza amewaua watu, ina maana amevunja sheria hiyo katiba, amevunja sheria ya katiba ambayo inamruhusu Mtanzania kuishi, ambayo inamruhusu Mtanzania kuwa hai, ambayo inamruhusu Mtanzania. Kwa hivyo tuna haki ya kumtoa Samia kwa sababu amevunja katiba, amevunja sheria. Hata Marekani nchi kubwa inafuata sheria, inafuata katiba. Marekani wanafuata katiba. Nchi zote ambazo zimepiga hatua zimeendelea zinafuata katiba.
Nchi kama Switzerland, mimi nasikia Switzerland, sijafika pale, wanafuata katiba. Kwa hivyo Samia ana haki ya kuondoka kwa sababu ameua watu, kwa hivyo amevunja sheria. Kwa hivyo tukienda kumtoa barabarani, tukiingia barabarani kuandamana, tunaenda na sheria. Hatukuji kama mambumbumbu, hatukuji kama mapumbavu ambao si ni wasomi. Hii sheria Baba Levo haijui. Baba Levo haijui kabisa. Tuende kwenye ibara ya 13. Naomba tuende kwa haraka haraka kwa sababu ya muda pia. Wengine pia waweze kuchangia. Ibara ya 13 inasema kwamba equality before the law, haki katika mahakama. Kimfano, kusiwe na mtu anasingiziwa kesi mahakamani. Equality before the law, mahakama iwe na sheria ambayo inajali watu, kukuwe na haki sawa katika mahakama, awe maskini awe tajiri, ila sheria ifuate mkondo wake. Lakini Samia ameingiza mkono kwenye mahakama, na ndio maana watu wapo mahakamani ambao wapo kinyume na sheria pale, wako ndani hadi saizi, wanapitia mateso hadi saizi, wanafirwa hadi saizi, wanapelekewa moto hadi saizi. Kwa hivyo tuna haki ya kumwondoa Samia kwa sababu amevunja haki ya mahakama. Kwa hivyo hamna aliye juu ya sheria. Kwa hivyo juu Samia amevunja haki ya mahakama, kwa hivyo tunaingia barabarani kuandamana kwa sababu ameonyesha madhaifu yake, ameonyesha kuingilia mahakama, ameonyesha kuwateka mawakili na kuwakamata mahakama, na kwa hivyo mahakama haijitawali tena, bali inafuata huyu mwanamke Samia. Kwa hivyo tuna haki ya tunapoingia barabarani tunamtoa kwa sababu amevunja sheria ya mahakama. Ibara ya 18. Ibara ya 18 inasema kwamba guarantees freedom of expression and access to information. Inaelezea uhuru wa kujieleza. Katiba ya Tanzania inamruhusu, ibara ya 18 inamruhusu Mtanzania uhuru wa kujieleza, awe chama gani, awe hana chama, ana haki ya kujieleza muda wote ule. Kwa hivyo basi Samia amevunja sheria ya kujieleza. Pia access to information, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hivyo Samia amevunja uhuru wa vyombo vya habari, tuna haki ya kumtoa mara moja, kwa sababu mimi sasa ukinikamata mimi Trump nitaenda na katiba, nitaenda bora tu asiniue, nitaenda na katiba, nitaelezea mlikuwepo kwenye uchaguzi, mliona iliyofanyika. Kwa hivyo tuna haki ya kumtoa Samia kwa sababu amevunja uhuru wa vyombo vya habari, ameteka vyombo vya habari, haviwezi vikatoa information iliyo sahihi. Pia amezuia uhuru wa kujieleza kwa Tanzania. Uhuru wa kujieleza kwa Tanzania. Ibara ya 21. Ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 guarantees the right to participate in governance including voting. Inamruhusu Mtanzania kupiga kura na kumchagua mtu yoyote wanayemtaka. Ibara ya Tanzania. Je, swali wa Tanzania, tulipiga kura? Swali nakuja kwenu wa Tanzania, tulipiga kura? Ina maana tulizuiwa haki yetu ya kupiga kura. Zaidi ya yote tulipigwa marisasi, tuliuawa. Kwa hivyo katiba inaturuhusu, tuna haki ya kupiga kura. Tuna haki ya kumchagua mtu tunayemtaka sisi. Tuna haki ya kupiga kura. Sasa katiba yetu hii ambayo pia sio nzuri sana, kwa sababu pia inampa rais mamlaka sana, lakini pia inamjali mwananchi kwa asilimia zingine. Sasa kwa sababu sisi tuna haki ya kupiga kura, Samia alizuia haki yetu ya kupiga kura. Kwa hivyo tuna haki ya kumuondoa, tuna haki ya kumtoa, tuna haki ya kuondoa wote waliovunja sheria na wakachukua hatua kubwa sana. Hizi elimu zipeanwe kwa watu, hizi elimu zipeanwe kwa watu, maana inaweza kuwa watu wamerelax ila hawajui sheria. Inawezekana wewe Kakamati ni mute mic basi. Kakamati ni mute mic basi. Kakamati ni mute mic basi. Kwa hivyo naelezea nini? Tuna haki ya kupiga kura kwa mtu tunayemtaka sisi. Nikimalizia, ibara ya 7 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, prohibition of torture and cruel inhuman on regarding treatment. Yani Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haimruhusu Mtanzania kuteswa, haimruhusu Mtanzania kunyanyaswa, haimruhusu Mtanzania kuteswa. Hiyo ni ibara ya 7 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inamruhusu Mtanzania Hairuhusu Mtanzania ateswe na mtu yoyote yule, awe polisi, awe rais, awe mwanajeshi, awe nani. Kazi yao ni kuwawekea wananchi ulinzi, sio kuwaua. Lakini tulichokiona kwa serikali mbovu ya Samia, serikali mbovu ya Samia, wameenda kinyume na katiba, wameenda kinyume na sheria, wamewaua watu, wamewafira watu, wamewabaka dada zetu, wamewateka watu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tanzania, hivyo basi kwa kuvunja sheria, kwa kuvunja haki ya katiba ya mwananchi, mwananchi kutoteswa, wamewatesa wananchi na katiba inakataa, wana haki ya kuchukua hatua, wana haki ya kuwajibishwa ya kwamba wao sio Mungu, wana haki ya kuondolewa pale walipo, maana wapo pale kinyume na sheria, kwa sababu wamevunja sheria, wamevunja sheria. Kwa hivyo wana haki ya kuchukuliwa hatua kubwa sana za kisheria na pia wakashtakiwa. Ibara nikimalizia sasa, hii ndio ya muhimu kabisa, hii ndio ya muhimu. Ibara ya 19, 21 na 25 inasema freedom of expression, assembly and participation. Unanielewa? Naelezea politically and participation, yani ibara ya 19, 21 ya katiba na 25 inasema freedom of expression, assembly and political participation. Yani ni kwamba Watanzania wenzangu, ni kwamba uhuru wa kujieleza ama uhuru wa kuongea, umkosoe rais hautakamatwa, umkosoe Mafwele hautakamatwa, ukosoe Chadema hautakamatwa, chama chochote. Pia inasema kwamba una haki ya kuchagua chama unachokitaka wewe. Una haki ya kukichagua chama ambacho unakipenda wewe. Sio vibaya mwananchi wa Kitanzania kuingilia siasa. Sio vibaya mwananchi wa Kitanzania kuipenda siasa. Sio vibaya mwananchi wa Kitanzania kuizungumzia siasa, kwa sababu siasa ndio maisha. Maana katiba imeturuhusu, tuna haki ya kuchagua chama ambacho tunachokitaka sisi na kujihusisha na siasa. Kwa hivyo basi, Samia Suluhu Hassan ametunyima uhuru wa kuchagua wanasiasa tunaotaka sisi, ametuzuia wanasiasa ambao sisi tunawapenda, na Edu kwa CCM unaruhusiwa kuchagua chama chako. Kama ni CCM, penda CCM yako. Kama ni Chadema, penda Chadema yako. Lakini yeye alichofanya, aliamua kuua vyama, akatunyima uhuru wetu, akazuia vyama ambavyo sisi tunavipenda, ambao kama mimi Trump napenda chama changu, akanizuia sikupiga kura. Kwa hivyo basi, Samia amevunja sheria. Samia ameenda kinyume na sheria. Ametulazimishia chama kimoja. Ametulazimishia chama kimoja tukipende. Kwa hivyo basi tuna haki ya kumuondoa. Sisi ni wananchi ambao tumesoma, tunajielewa, tuna haki ya kuchagua viongozi ambao tunawataka sisi. Kwa hivyo basi Samia ana haki ya kuondoka kwa sababu ametuzuia wananchi kutuingia. Pia ya muhimu ni kwamba uhuru wa kujieleza na pia maandamano yanaruhusiwa kikatiba. Hiyo ni idara ya 19, 21, 25, assembly, mikutano. Lakini Tanzania mkipatikana watatu wanne mnatekwa. Mnaongea nini? Huko ni kumuua mtu, ni kumnyima mtu haki yake ya kuzungumza, na zaidi, mbaya zaidi wanapigwa viboko. Kwa hivyo basi tuna haki ya kuwaondoa. Sitaki niongee mengi sana ndugu zangu, ila pia naombeni mkasome ibara ya 9, ibara ya 4, 9, 10, 10, 11 mpaka 13. Pia msome ibara ya 3, 19 na 21. Mungu awabariki sana. Tukumbuke tuna haki, tupeane elimu kwa Tanzania wajue kwa nini tunaingia kuandamana. Ni kwa sababu tunajua sheria, tunajua haki. Hatuji tu kama wapumbavu. Tunajua tunachokifanya, tuna vitu tumenyimwa, tuna vitu hatujaviona, tunanyanyaswa, hatuna uhuru kabisa. Kwa hivyo ndio maana tuna hizi live zinasumbuka hivyo. Ndio maana tunasumbuka, tunablokiwa kwenye account zetu. Pia hata huku kublokiwa ni kosa kisheria. Ni kosa kisheria kuingilia watu katika hii inaitwa cyberbullying. Kwa Kiingereza inaitwa cyberbullying. Cyberbullying. Watu hawajakosea mna blog. Kwa hivyo hii ni hatua kubwa ambayo inafaa ichukuliwe na tusinyamaze wa Tanzania. Tutie hasira, tupambane taifa letu. Mungu abariki sana. Mungu bariki Tanzania. Mungu bariki Tanganyika. Mungu bariki Afrika Mashariki. Asanteni sana.
Kwanza nikupongeze wewe, una utofauti mkubwa na UVCCM na mbunge Baba Levo aliyoko bungeni anaongea utumbo mtupu wa Chinese tumboni. Umeongea ngeli wao wako bize kuandaa matutusa na majinga majinga eti yakamzaralishe Faza Kitima. Yaani wao elimu yao ya Ya Bachaga na inja kalama aiya sijui nini nini. Hii ndiyo a ina mkia mrefu, hii ndiyo i ina kofia kichwani. Yani ujinga ujinga tu, fujo fujo tu, kuimba imba tu. Yani wao kazi yao ni kuimba imba tu, mishairi shairi tu, hawana elimu yoyote. Kwa hiyo umeninyoshea UVCCM. UVCCM hai zile za Doto Magari hai, ndo mjue kwamba sisi tunajua tunachokitafuta.
Maze huku hivyo, mbona huku umepoa jamani? Vipi? Walavu upo?
Piga vinanda One Love, piga vinanda One Love, host, piga vinanda.
Wanachelewa kumbe mtu anafika.
Ara. Ndio shida, One Love amelala tayari. Yaani ndio shida yake. Yaani
Nacholewa manyani mengi ubaoni, mwalimu anamaliza chaki ubaoni, anachora nyani wengi, anakwambia sijui nyani binadamu wa kwanza alikuwa nyani, kingine kinachoro kimeinama, kingine kinachoro kimechuchumaa, kinyani kingine kimechoro kimesimama. Yaani fujo fujo tu kumaliza chaki tu, kodi zetu za kununulia chaki. Elimu mbovu. Angalia yale yaliyokuwa na hapa bungeni mle, jitu linasoma barua eti mimi nitailinda na kuitumikia katiba kuba babako. Umefata nini bungeni akati hata kusoma ujui? Haya, lingine limeapa pale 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 Mbeya pale, linani lile limeapa pale Mbeya pale, halijui kuapa meya wa jiji wa Mbeya, hajui hata kusoma. Linasoma mimi nitalinda katiba ya jamhuri. Kuba babake, kuba babake, pelekeni yani kuyachukuna yapeleka Mirembe, somba yote hayo peleka Mirembe huko yakakae huko.
Tanzania kunichekesha Tanzania. Tanzania unaniua Tanzania. Unaniua
Ha? Yaani majinga majinga kama hayo yanaenda kuwekwa Mbeya ilivyokuwa jiji kubwa lile lina wasomi rundo. Unaenda alafu hii ni dharau kabisa, haki ya Mungu. Hii ni dharau. Yaani unampeleka mtu ambaye unamwacha Trump hapa.
Jamani, naomba kuchangia.
Trump ana elimu yake kabisa hapa, anafundisha vitu vinaeleweka. Mnaenda kupeleka majinga majinga, eti kuna lingine eti pale lingine bubu wameliandikia, yani bubu wameliandikia lisome linonge mabunge yanapiga makofi, lijinga linaongea utumbo mtupu, hata kinachoongeleka ajui. Eti ameenda kwa ajili ya walemavu. Si mungepeleka hata kidisi magoti kile pale, ni kilemavu akina viungo vyote mwilini, kingeenda kikawakilisha hao walemavu. Mnapeleka limtu kama lina mwili kama kibanda cha M-Pesa, harai anachokisoma kwenye karatasi na anachokiongea yeye tofauti. Wewe kama ana maharage mdomoni, eti mbunge ameenda kuwakilisha walemavu. Yule atatetea nini kuhusu walemavu? Ni nini atatetea? Hoja yoyote? Hoja gani ataweka pale ya walemavu? Upumbavu mtupu, hakuna kodi zetu. Tumeanza upya, tumerudi, tumerudi, tutaelewana tu.
Kuna mtu aliomba kuongea hapa, mbona aongei? Hebu kwanza.
Mjukuu ongea basi. Ameshuka. Ameshuka.
Mtume Trump.
Msigwa bilioni wanatumia ule uwanja kuiba hela. Ndio maana wanatumia nguvu nyingi kwenye serikali zilizopo kuzipamba. Tusikubali wa Tanzania, tuhakikishe tunapiga kelele kila siku kila siku kwenye mitandao, watakuja kutuelewa tu. Sasa mtaona kama tunafanya upuuzi, lakini inawaumiza. Kwa nini? Ndio maana wanaziblock akaunti zetu, wanaziblock kwa sababu tunawaumiza. Hawaziblock eti kwa sababu eti nini, tunawaumiza. Habari hizi zinafika, kuna watu wanakuja kusikiliza hapa wa mataifa mengine, wana vidudwe vyao, wanajua watakavyoweka vina translate, wanasikia habari zinatambaa hizi. Tusiache hawa watu, lazima tuwatoe kwenye madaraka, na tukiwatoa tuhakikishe zile famili zilizoiba zinaishi kimaskini. Tunawafilisi, Tutakwenda na kule walikowekeza kwenye nchi zao kama walivyomfanyia Mobutu. Tutakwenda kwenye akaunti zao, tutazisizi, tuchukue zile pesa tuziweke kwa wananchi na wenyewe wafaidike. Magufuli alisema watu wanaiba, tuna uwezo wa kupewa noa, kila mtu noa. Kwa watu wanavyoiba, tuna uwezo wa kugawiwa noa kila mtu Tanzania nzima. Nimesoma juzi kwa mwaka dhahabu ya Tanzania wanavuna tani milioni 55 sijui pointi ngapi kwa mwaka, tani milioni sijui kwa kihesabu hesabu za madhahabu, nadhani wasomi mtanisaidia, lakini ni tani 55 milioni kwa mwaka, zina hesabu zake, lakini ndio hivyo tani. Sisemei labda makontena sijui, lakini wataalamu wa dhahabu wanajua zinavyopimwa. Tani 55 milioni, nendeni mkatafute kwenye magugo huko mtaona kwa mwaka. Hebu fikiria. Alafu unaniambia Mtanzania unamkuta anaishi ana watoto 6, familia inatembeza ubuyu wa rangi, mama anauza ubuyu wa rangi, baba anaziba mabeseni. Ndio familia zilizokaa nyingi za Kitanzania. Dar es Salaam yote huko baba anatafuta machuma chakavu. Baba na miaka 60 amebeba lifriji akauze chuma chakavu. Lifriji kalibeba kichwani na alitoa Magomeni kulipeleka pale sheri ili watoto wake wale. Alafu tuko kwenye nchi yenye utajiri, ina ardhi nzuri. Leo wakulima kule vijijini tunawafundisha kwamba kuna ukame, kuna ukame, miaka 3 inayokuja kuna ukame, hawauzi mazao. Mimi ni shahidi, nyumbani kwetu kijijini babu alikuwa anaweka mchele unaokutana miaka 5. Mpunga unakutana miaka 5, gunia si chini hata 300. Ukimuuliza babu kauze, serikali imetuambia kuna mwaka utakuja, kuna njaa inakuja. Wanawadanganya. Wanawadanganya wakulima. Wakulima wote vijijini wameweka mamchele yanakutana, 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 hawauzi. Chakula hatuuzi, serikali shaka hatuuzi chakula. Mamuuzi wapi? Mnawatesa watu. Sasa mtu ana mpunga amepata mwaka labda mwaka huu kapata gunia 200. Amekula kula atulagi sana. Akila labda mwaka mzima atakula labda gunia labda hata 50. Unakuja tena mavuno anayaweka. Ukiwauliza vijijini wanakuambia serikali imesema miaka 3 inayokuja kuna njaa. Kumbe ni kampeni. Wakulima watatajirika. Wakitajirika watapata akili, watanunua madishi, watanunua ma TV, wataanza kuona upumbavu wa CCM. Lakini hawawatengenezei mazingira ya kupata hela, hawawatengenezei mazingira ya kuishi kisasa, kwa sababu ile akili iendelee kuwa na mtindio wa ubongo, kwa sababu population kubwa ya Tanzania ni vijijini. Kwa ambao mjui, msizani haya marundo mnayoona mjini eti population kubwa ya Watanzania, Google muangalie mtaona population ya Watanzania wengi wanaishi vijijini. Hawa mnaoona wako mjini, hawa ni wavumi tu, lakini wamo vijijini ndio kuna watu, lakini wana akili, hawatengenezewi mazingira ya akili. Lakini sasa na sisi tukiwa tuna ndugu kule, hakikisheni hizi habari. Kwa mfano kuna siku kuna dada mmoja hupo vijijini alipanda kwenye live ya One Lab, anasema bana, huku kijijini tunasikiliza kama vile kama tunavuta bangi. Yaani wanakachukua ka redio nenda wanajificha na wenyewe wanazisikiliza nondo. Elimu hii inatakiwa iende kijijini. Kijijini ndio wanatuangusha kwa sababu hawajui kitu. Nadhani mnaona, mnashuhudia kwenye kampeni, wanajaa kwenye malori, sisi tunaumia huku tulioko mjini, lakini yanajazwa kwenye malori kwa sababu hayajui kuona hela. Pesa yanazo nyingi, lakini yameziweka ndani. Yameweka ghala la mpunga magunia 200 yamo ndani, mahindi yamo ndani, kila kitu kimo ndani. Ng'ombe linakunywa tu maziwa, alijui kama linaweza kuuza. Ujinga na upumbavu. Sasa likiona 50,000 limeletewa pale, linaona ni kumbe lina utajiri, lina uwezo hata kuwanunua hao wabunge ndani. Lina uwezo kuwanunua. Mtu ana ng'ombe 700. Ukimwambia uza, anakuambia a, yeye kazi yake kuziozesha. Nasubiri wanangu na wanangu wa kiume naozesha. Hebu fikiria. Wakati huku sasa hivi Ulaya wanafanya hivi, una ng'ombe 600, anakuja mtaalamu anakuambia uza ng'ombe zibaki hata 100. Hizo uza, nunua trekta, Uza, nunua hata vitu vya nini, kama mashine ya unga kwa mfano, kama kwetu nunua mashine za unga hata tatu, wekeza, weka na matrekta mawili kwa ajili ya kilimo, ng'ombe 100 zinatosha. Lakini make sure pesa unayoipata ingine, nunua eneo. Huku watu wanaishi kwa maeneo. Ile mambo ya kwenda kuchunga ng'ombe mpaka mbali unaliwa na fisi, hata faida yake unaionea. Huko kijijini kwetu Koromijo, kwa watu wanaliwaliwa na mafisi wanaochunga ng'ombe. Mimi nilishawahi kwenda likizo. Nilishawahi kwenda likizo nikapotea, nililala juu ya mwembe. Nakumbuka niko mtoto mdogo kama miaka 13. Kwenye mwembe. Kwenye mwembe kabisa nikafunga ile mikono na shati, nikaifunga kwenye, kama nikitokezea nining'inie tu. Nilipotezana na yule tuliokuwa tumeenda naye. Hamnaga simu kipindi hicho. Mimi naongoza poli. Na kipindi hiyo maafisi ndio maafisi kweli. Sasa hebu mfikirie mkulima sasa, wengi wanaliwa na maminyama huko, machui wanaliwa. Lakini sasa huku Ulaya wanatengeneza hivi, unaziweka zile ng'ombe 100 huku, huku unanunua eneo kubwa, unaotesha nyasi. Zile nyasi zikishakuwa huku labda miezi mitatu wanahamia huku. Ni eneo kubwa, wanakula taratibu taratibu taratibu, hizi za huku zinaanza kuota. Hizi za huku zinaanza kuota, unazirudisha tena hizi za huku. Hawapati shida. Hamna kesi. Zile kesi za vijijini kila siku, wamekula kisamvu, wamekula mahindi, wamekula nini, hakuna kesi. Ulaya hamna kesi. Una pesa, una ng'ombe 600, unashindwa kununua maekari na maekari ya eneo tu, unaotesha majani. Hapa ndio wanavyofanya. Na tena huku unajua kipindi cha baridi hakuna nyasi, inabidi uzihifadhi zile, uzikaushe, uje uwape kipindi cha baridi. Na huku mpaka uwajengee na lijumba kabisa waingie ndani kipindi cha baridi. Sasa sisi tuna hali ya hewa tumejaliwa na Mungu. Tuna tatizo gani? Wenzetu huku wanatunza na sisi tunafanya hivyo. Wenzetu huku, sisi kule kwetu nyumbani kiangazi, majani yanakosekana. Wenzetu huku ile kipindi cha majani mengi wanakata, wanakata, wanayafunga, wanatunza, wanatunza, wanatunza. Ikija baridi hakuna shida, wanatoa tu yale majani makavu wanazirushia tu ng'ombe, stoko ya kutosha. Na sisi si yako majani. Nani amekaa vijijini? Majani ni mengi, lakini tunayapiga piga tu tunayatupa. Hatufundishwi. Sio kwamba hawajui wale mabwana mifugo, sio kwamba hawajui, wanajua, ila wakiwapa akili watu wa vijijini, nchi haitawaliki. Nchi haitawaliki. Hawataki kuwapa. Nendeni muangalie nchi zote za Ulaya na Amerika, tajiri ni mkulima na ndio anayeruhusiwa kutembea na hela keshi mfukoni. Huku Europe na Amerika wakulima tu ndio wanaruhusiwa kutembea na keshi mfukoni. Lakini sisi makulima ya nyumbani ni makapuku kweli kweli. Unakuta sengine limevaa kola tu, shati lilishagaisha mgongoni. Alafu ukiliuliza naambia lina ng'ombe 200 na limehifadhi, lina gala, lina mpunga, unafika sijui. Alafu kitanda amepigilia mamiti yale wanaita vipago. Alafu kaichukua na ile ngozi kavutavuta, analala kwenye ngozi. Ana ng'ombe 300 si mia ngapi. Sio kwamba mabwana mifugo watembelee nyumba zao, wanatembelea, lakini hawawafundishi. Na watoto wa zile, watoto wa wale na watoto wanaotoka mle wakisoma, wakirudi kuwaambia wazazi wao tu hivyo hawakubali. Lakini wakiambiwa na wataalamu kutoka serikali watakubali. Sisi mimi babangu mkubwa tumemng'ang'aniza mno, uza, uza mpaka kafa. Mang'ombe mpaka kafa. Mang'ombe kayaacha mpaka kafa. Kazi yake ilikuwa ni kuoa watu. Ndio wanapowawekea imani. Na wakulima wanaoa kwa sababu ya majani, nyasi. Zikila nyasi hapa, zikianza makesi, imekula kisamvu, anahama. Anaacha ng'ombe 10 pale na mke, anahamia pengine kwenye mapoli. Atakaa kule na kajumba kake. Hebu angalia maisha hayo ya kulizi, kifisi hiza hapo, chui hawa hapo. Maisha gani hayo? Hii elimu ipelekwe vijijini. Wa vijijini wanatuangusha sana, kwa sababu vijijini wanatuangusha kwa sababu wanaipenda tu CCM. Wanakaa kwenye magari, wanaenda kwenye makampeni, wanavunjika viuno, hawajali. Kwa sababu nini? Hawajawahi kuona shilingi 50,000. Hawajawahi kuona laki imeshikiliwa kwa pamoja. Wakati ndani wana milioni 50, wana milioni 300 kwa yale maasset walionayo. Lakini hawafundishwi kushika hela, wanafundishwa kwamba umaskini maskini. Siku wakulima wa Kitanzania wakifundishwa kwamba wao ni matajiri, ni mabilionea, CCM wanatoka madarakani mara moja. Wanawapumbaza. Ndio maana ukuti hata wana TV hawajui nchi yao inaendaje.
Ni walimu tu wanakuja kuwaambia ambia pale mauongo uongo na bwana mifugo maongo maongo tu. Sisi hapa saizi hizi nondo tunazopiga tunawaelimisha wengi. Nasikia hizi habari tunazopiga hapa zinasambaa kuliko maelezo. Ndio maana limetolewa fungu kwa ajili ya kuziblock hizi akaunti na kuziblock nani comment. Hizi habari zetu jamani zinasambaa. Mimi nawaambieni, yani msifanye mchezo. Hivi vikripu mnavyovirusharusha vinatambaa kweli kweli. Yani tukipiga hii kitu miaka miwili Tanzania sio tena. Msione tunapiga kelele, hii kitu tunatia sumu kweli kweli. Yani ni sumu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna watu wengi hawaipendi CCM kuliko mnavyosema, mnavyoeleza. Mimi nina watu pale kwenye nafunguaga live na fundisha fundisha watu kusafiri. Kuna watu pale wa CCM wengi tu pale, sipendagi kuwa nini na nini, ni wakubwa. Kuna mkuu wa wilaya pale, kuna wakuu wa polisi pale, na nachati nao na wananipa moyo bane, piga nondo tu, pigeni nondo. Wanasema kabisa, yani siwezi kuwadanganya, akia Mungu tena, yani siwezi kuwaficha, na wanasapoti wanajeshi, wanasapoti, wako pale wanajeshi wengi. Mjuzi nimemfanyia mpango wanajeshi wawili wamesafiri, wameondoka, wameenda zao Ulaya, wanachoka, wanaacha. Kuna mmoja naye amepata visa, kuna mmoja naye kapata visa, sasa hivi anachomoka, nadhani hizi wiki mbili tatu. Wamechoka, wamechoka kwa sababu ya hii serikali haithamini wananchi. Sasa wanashindwa wafanyeje? Wananchi wanaumia kwa sababu hao hao wanajeshi wameuliwa ndugu zao, wanashindwa kusema, na ukisema wanakuua. Wanajeshi wameuliwa wengi, madaktari wameuliwa wengi. Yani wasema ukweli katika nchi yetu ni adui. Ndio maana tumefikia mpaka kuanza kuyakosoa makanisa, tunakosoa dini kwa sababu tumekuwa mashetani. Leo mpaka CCM inapambana na Ukatoliki, inapambana na Ukatoliki ambaye ni kanisa mama. Upagani umetawala kwenye nchi, upumbavu wa hali ya juu, na watu wanapewa hela wakachafue dini. Tunafunga makanisa ya watu 2000. Tumepoteza kabisa mwelekeo. Hii serikali inatakiwa itoke, imeshakuwa ya kishetani. Ndio maana mnaona kuua kwao ni kawaida. Kama inaenda kupambana na Mungu, kuua itashindwa. Inaenda kupambana na Mungu saizi, inapambana na Mungu. Haya madini ni yanatoka kwa Mungu. Mtu tu ni sauti tu, lakini rohoni tu Mungu ndo anaona. Wanapambana na Mungu, wataacha kutuua? Wataacha kutuua? Lazima watuue. Ndio maana wanatuua tu ovyo, wanatuwekea sumu, wanafanya wanavyotaka, kwa sababu wameshakuwa mashetani. Yaani wao wanaangalia kuwa na hela na kuzilinda familia zao, baadaye zije ziishi vizuri. Hii nguvu wanaotumia kwa ajili ya familia zao. Kwani Kikwete ana nini? Kimaandiko ya Biblia anatakiwa afe. Samia naye kimaandiko ya Biblia anatakiwa baada ya miaka 2 afe. Wasira anatakiwa awe ameisha zikwa, ameoza miaka 10. Wasira, Asha Rose Migiro wanatakiwa wawe wamesha kufa. Sio mimi, Biblia, msije mkaninukuu vibaya. Sio mimi, Biblia. Nadhani mna maandiko. Tunaishi miaka 70. Sasa Wasira ana bonus ya miaka 10. Ana bonus ya miaka 10. Sio mimi, msije wasema mimi. Biblia inasema wafe miaka 70. Hata mimi nimebakiza 20 nife. Sishagonga 50. Natakiwa miaka 20 nife. Sasa
Kaka Summer, Kaka Summer,
juzi nimeona mtu, juzi nimeona mahubiri ya mtu, namalizia niwaage.
Kaka Summer, samahani. Naomba tu nikukamisha hapo kidogo.
Ngoja
Ahadi ya Daudi.
namalizia alafu ni natoka, kuna sehemu naenda.
Tanganyika, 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 zima maiki, subiri Kaka Summer amalize.
Namalizia tu mara moja. Namalizia mara moja. Kuna mchungaji mmoja sijui yupo hapo hapo Dar es Salaam, nimemuona jana anahubiri, wakawa wanamrusha Kikwete. Anasema vipi wewe ukiwa na miaka 70 unaiba, hizo hela unapeleka wapi? Swali. Wasira na miaka 80 unaiba, unapeleka wapi? Wakati wewe unaishi kwa bonus, yani kwamba unatakiwa uwe umekufa. Ina maana wanawatengenezea watoto wao. Wanawatengenezea watoto wao. Tunatakiwa tuwatoe. Tuwatoeni madarakani hawa.
Hawafai, hawafai kabisa. Asanteni sana.
Asante kaka Summer, asante sana jamani. Nimefurahi sana jamani. Hivi kweli mtu wa Sila toka enzi za Nyerere yuko madarakani mpaka leo.
Taarifa kidogo hapo,
Okay.
taarifa kidogo hapo. Naomba tu niseme kwamba kaka Summer, tunashukuru sana, umezungumza vizuri, lakini hapo kwenye swala la Biblia ni kweli ilisema kwamba miaka 70, miaka 70 yanasema kwamba Daudi alisema miaka 75 ukiwa na nguvu, lakini ahadi ya Mungu ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ni miaka 120.
Tanganyika, endelea.
Kwa hiyo bado tusiwahukumu kwenye miaka kuishi, tuwahukumu kwenye utumishi wanayeng'ang'ania angali wamefaa kuwa wazee wa kushauri, sio wazee wa kupambana na madaraka tena, ambaye kama kufa kufa kwa ajili ya dhambi za watu na za watu zinaenda juu yao. Kwa hiyo naomba niseme kwenye hiyo miaka tuweke ahadi ya Mungu miaka 120 kwa nguvu, lakini wasije kuwa ndela wao wachi. Nitawakumbusha juzi tu tumeshangilia kamujiza kidogo kimetoka kule Kigoma, akasema anachezea elimu yake, elimu yake. Nini kilichomtokea? Akanyoosha kamba. Mimi nikamwambia Mungu nakushukuru kwa hichi kidogo. Kwa hiyo pamoja na hayo wanaendelea kulika taratibu, huwa kutu inakula inatoka nje. Kwa hiyo sasa inawala taratibu taratibu, watatafunwa kaka Summer, watatafunwa mpaka hadi watatoka nje, yani itakula mpaka hadi walioko nje waliekimbia, hakuna atakayebaki salama. Naomba niwaambie, hakuna atakayebaki salama katika wale waliotoa amri wa Tanganyika wauawe, wale waliotekeleza mauaji, wale wanayesapoti hiyo chama chao cha kijani, wote lazima wafe. Yani wakifa, mimi nimemwambia waziri yule waziri wao wa bandia aliyokuwa waziri wa mambo ya ndani, nikamwambia wewe umejitwika gunia la misumari ngali unaupara, hii kitu haikufai, toka huko, kwa sababu namuona yule mzee ana kachembechembe cha haki ndani yake. Kwa hiyo nikamwambia toka huko ukakae na watoto wako. Akuamini kitu kilichokuja kumtokea. Alipotokea nikamwambia ehe, wamekutoa eh? Bora wamekutoa hajakuua. Sasa fanya hivi, wewe ondoka, kakae na familia yako, maana watakuua hawa. Hawataki mtu ambaye ana chembechembe ya haki ndani yake, hawataki mtu anayesema ukweli. Sasa basi.
Asante sana. Okay, karibu Majungu.
Okay, shukrani. Naomba kwanza na.
Vijana Tanganyika wapigania haki katika taifa letu. Nawashukuru sana ndugu zangu, mi na machache tu ya kuongea kwa sababu kulingana tu na mazingira yenyewe jinsi yalivyokaa, ila sitachoka kuendelea kutoa mchango katika mabunge yetu haya. Ndugu zangu, wakati tuliopo, nashukuru sana kwa sababu nimefika mwishoni mwishoni nikiwa nasikia Summer hapo michango yake mizuri, lakini pia ndugu yangu Tanganyika, nitarudi kupita humo humo. Ndugu zangu, wakati tulionao sasa hivi si wakati wa lelemama tena, ni wakati sahihi kabisa wa kuhakikisha kuwa tunasimama imara kama vijana, kama Gen Z. Tunao millennium pia ambao wanajitambua na wamejitoa kwa ajili ya kusimama pamoja na sisi. Alpha pia wapo kazini, wanajua tunachokipigania. Ndugu zangu, tuamkeni, kumekucha. Huu ni wakati sahihi wa kusimama imara kuhakikisha tunakwenda kuikomboa taifa. Tuikomboe taifa letu, kwa sababu jukumu la kulikomboa taifa liko katika mikono yetu sisi wenyewe. Hatima ya taifa letu iko kwetu. Huu sio wakati wa kuendelea tu kupiga nondo usiku na mchana, tunaongea tunaongea, maneno yetu yanapaswa yaambatane na vitendo. Huko tuna taarifa, nadhani kila mtu anajua kuna taarifa ambayo imetokea huko Tarime. Tunaona wenzetu wanazidi kutuwakilisha vizuri katika jukumu zima la ukombozi wa taifa letu, kuhakikisha kuwa tunawaonyesha hawa Mayezebeli kwamba sisi hatujalala bado, tuko makini na tunaendeleza mapambano kwa ajili ya kuhakikisha tunakomboa taifa letu Na kuhakikisha ule ukombozi ambao walianzisha ndugu zetu tarehe 29 waliowaua kwa makusudi kabisa, tupo bado tunazidi kupambana kuhakikisha mnara wao unasimikwa na majina yao yanaandikwa na bendera inapepea nusu mlingoti katika taifa letu. Kwa hiyo basi, tunapotoka hapa tuhakikishe tu kwamba huko mitaani kwetu tunapokwenda, hawa watu wenda wazimu, Mayezebeli na mashetani tunaishi nao, tuko nao mitaani, wanatutesa, wanatusumbua, lakini tupo nao mtaani. Kwa sababu tunaishi nao mtaani, hebu tusilale. Ndugu zetu kule Tarime wanazidi kutuwakilisha vizuri usiku na mchana, na sisi tunapasa kudili nao. Maaskari hawa tupo nao mtaani, tunakaa nao, mabalozi, wenye viti, watendaji, wabunge, wenda wazimu hao pamoja na madiwani tupo nao huku mitaani. Ndugu zangu, baadhi yetu tuamue tu pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba kuielekea tarehe husika ambayo tumeipanga kwa ajili ya kuhakikisha tunasimama kwenda kuionyesha dunia kwamba Watanganyika tumeamka tena, humu katikati tuhakikishe kuwa hawakai, hawapumui. Hizo suti ambazo wanazivaa vizuri, wanapendeza, wanajisifu na kujitapa mitaani, zinapasa zianze kulegea sasa hivi, zisiwatoshe vizuri kwenye viuno vyao, na wasiendelee kusimama katika podium kila siku wanatamba, wanajitapa, wanaweza. Haiwezekani ndugu zangu, tusiwape time. Inabidi wajue kwamba sisi tupo, hatujakubali kulala. Taifa letu sisi hatuwezi kukubali kuendelea kutawaliwa na viongozi wapiga vijembe usiku na mchana, wakipanda kwenye podium ni majungu, ni majungu usiku na mchana. Tuhakikisheni, tuhakikisheni ndugu zangu, tusiwape pumzi, tusiwape pumzi kabisa watu hawa. Inaumiza sana, ndugu zetu wameuawa, matukio yanazidi kuendelea, tunazidi kuuawa usiku na mchana, kutekwa ndo kwanza usiseme. Huko Mwanza matukio yanazidi kuendelea, sio Geita na wapi. Kwa hata sisi tunapasa kuendelea kama jinsi wao wanavyokuja moto, na sisi tunapasa tuende nao hivyo mpaka kuifikia tarehe husika ambayo tumeiteua kwa ajili ya kuingia barabarani tena kwa mara nyingine. Naomba kwa sasa niongee machache kwa sababu kutokana na mazingira ambayo nipo kwanza, nikikaa katika mazingira mazuri zaidi nitarudi kwa ajili ya kuendelea kuchangia zaidi. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwa niliyowakwaza mnisamehe sana, kwa sababu ni mapambano haya.
Hapana, usijali.
Asanteni sana ndugu.
Wa mwisho wa somo ndipo unapojua kwamba nini kilichokuwa kinazungumzwa. Lakini naomba nizungumzie swala hili kwamba ni mimi na wewe ICC Patrick pamoja na wengineo kusimama imara kuhakikisha taifa liko salama. Kuna ishu moja ambayo lazima tufanye. Itambueni Tanganyika ni taifa moja tajiri mno, ni taifa moja tajiri, lakini imegeuka kwamba shamba la bibi, tunalimwa na kila mtu anayeingia kwenye hili taifa. Lazima tujue namna ya kusimama. Mojawapo ya kusimama ni kuhakikisha tunaing'oa serikali haramu iliyoko madarakani. Natumaini kwenye live moja niliyoingia One Love mchana nilielezea, alafu nikashushwa chap, yaani walipita na mimi kama kipanga. Lakini naomba niseme hivi, ninaombeni kwa moyo wa dhati, tupambaneni, tuhakikishe kwamba hili taifa linakuwa salama. Kwa sababu gani? Damu zao ndo zinatudai sisi wenyewe, yaani zitakuwa juu ya vichwa vyetu kama sisi hatutaipambania taifa. Kwa hiyo tupambaneni kwa juhudi zetu zote. Yaani ingewezekana, unajua swala ambalo lililotokea kwa sasa, kwa sababu tumepumzika kidogo, hebu tulianzishe embu upya, na maana kwa kama hiyo tarehe iliyowekwa kesho kutwa, kama tunaweza, maana nimeona bango limetumwa, kama tunaweza tukatoka, isiwe tena tunakaa, iwe ni endelevu, yani tutoke kwa wingi, tuwahimize watu kutoka kwa wingi. Kwa nini? Ili tuweze kuijambisha hii serikali, kwa sababu hii serikali bandia itatutesa. Huyu atatutesa mbaya, atatunyanyasa. Na hapo alipo wana CCM wote najua wako hapo chini wanatusikiliza. Niseme ya kwamba wanaona kama vile wao ushindi ni ya kwao, kwa sababu hata kwenye live wanatubana, mara ukiongea sana wanakushusha, mara ukikosoa katika ukweli wanakushusha, au wanaingia in deep zaidi wanakublock. Lakini naomba niwaeleze, nasikitika sana kusema ukimkuta kijana anayeshabikia CCM bado ni kichaa, na kama sio kichaa ujua kwamba mamake ni mchi au ni mento, hana akili huyo kijana. Kwa sababu gani? Imagine sasa hivi maji hapa mkoa wa Dar es Salaam ni yani inatoka machafu kwenye mabomba, hata kufulia unashindwa, na inakatika, inaweza kakaa wiki maji imekatika, alafu ikija bili iko juu kuliko maelezo. Imagine maji ikikatika kwetu Inakatika kwa mwana CCM pia aliyoko hapo karibu. Unaona? Kwa nini maji ikatike kwake na wakati yeye ni mwana CCM? Si maji baki kwake basi. Umeme ukikatika inakatika paka kwake, pati dawa. Kwa hiyo wanatupush sisi kuwasemea jambo la faida kwao au la kuwaponya wao au la kuwasovu wao, angali huku wanatupiga marungu kwa nyuma. Sasa hivi naomba niseme neno hili ICC kwenye hii akaunti yako, hatutanyamaza tena, hatutatulia na hatutawasemea wao, bali tutajisemea sisi swala moja. Tuunganeni, tuwe wamoja, live zote ziungane, mada iwekwe mezani. Yaani inapowekwa mada na mahosti wote wakiweka mada mezani, tuijadili mada, tuwafesi hao watu kwa mada na nini, kwa pointi ambazo tutakazokuwa nazo, alafu tuwashurutishe kushuka chini ili watusikilize sisi. Kwa hiyo naomba niseme kwa hilo ndio la kwangu, ila naombeni sana tupambanie ili taifa. Ikitokea mimi nimetekwa, we pambana, kwa sababu tunaenda mbele na sio lazima mimi nifike mwisho. Nashukuru sana.
Jamani, nimefurahi. Asante sana kaka Patrice. Hayo mambo ndio mimi nayapenda hayo jamani, na mambo haya ndio ambayo CCM hawapendi kuyasikia hata siku moja. Kaka Patrice, if possible, fanya mipango, unatengeneza videos, unarekodi kila kitu, usiweke sura yako wewe, weka hata ua mbele, rekodi, unatuhadisia, uweka hata mdoli mbele, unarekodi video hiyo, alafu usianze weka masosi, mtumie tu mtu mwingine mwenye namba ya nje, iwe ndo source ya kuipeleka kwenye public. Tunaenda tunaziposti post hizo videos, tunaelezea, tunawasema hao wakina nani hawa, tunaongelea historia ya kina Kambona, tunalisema hilo Nyerere lenyewe na mifumo yake bovu, tunasema kila kitu, kwa sababu wanasiasa wameshindwa kutusaidia. Ilikuwa ni wakati wao watuambie hivi hivi ndio vitu walitakiwa watuambie. Kwani kuna shida gani? Sio walitakiwa waseme. Sasa wanaogopa nini? Lakini wameshindwa kuchukua majukumu yao. Umeona eh? Wanalinda interest zao, lakini kwa kusema hivi sina uhakika kama itakuwa ni kesi ya uhaini. Hivi kwa kusema.